Ni siku ya Jumanne na kama ujuavyo tunakuwa na makala ya afya, na hivi leo basi tunaangazia mamilioni ya watu nchini Sudan wanavyoathiriwa na ugonjwa unaoitwa mycetoma ambao unawaua kimya kimya mamilioni ya watu nchini humo. Hadija Riami anatupasha zaidi kuhusu ugonjwa huu.
Ilionekana ni jambo dogo sana la kutia wasiwasi pale mkulima Khadija Ahmad ambaye alikuwa akipanda vitunguu aliposimama baada ya kukanyaga mwiba uliotoboa ndara zake na kumkata kidogo kwenye mguu. Lakini mwiba huo ulikuwa na tatizo la kuwa na maambukizi yanayosababisha sehemu ya mwili kukatwa kwa sababu ya ugonjwa wa mycetoma ambao ni bakteria na fungus na huathiri sana sehemu za mwili na kusababisha ulemavu mkubwa sana wa viungo.
مورم كبير.
Unauma sana na umevimba. Nimekuja hapa hospitali na wameondoa ugonjwa wa mycetoma na damu imetoka. Damu haikusita mpaka nilipofanya upasuaji na walinikata mguu wangu.
Mycetoma ni ugonjwa sugu ambao unakuwa na kusababisha uharibifu mkubwa na ni ugonjwa mbaya sana wa kuvimba sehemu ya mguu au nyingine yoyote katika mwili ambayo imeathiriwa na ugonjwa huu. Maambukizi kwa kawaida yanapatikana kutokana na aina fulani ya bakteria au fungus ambaye ameingia katika tishu ya mwili. Mycetoma unajulikana sana kwa kuathiri vijana, watu wazima kati ya umri wa miaka 20 na 40, wengi wao katika nchi zinazoendelea. Wafanyakazi katika maeneo kama vile mashambani, vibarua na wafugaji ndio waathirika wakubwa wa ugonjwa huu.
الحبة دي قامت كانت صغيرة.
Maambukizi kwanza yalikuwa madogo na halafu yaliongezeka na kuwa makubwa na makubwa zaidi kadri muda ulivyokwenda.
Mycetoma una athari nyingi za kitabibu, kiafya na kijamii na kiuchumi kwa wagonjwa, jamii na mamlaka za afya. Mycetoma ni ugonjwa ambao umepuuzwa kwa kiasi kikubwa sana. Data sahihi kuhusu kutokea kwake na jinsi unavyosababisha athari hazipo. Wananchi wa Sudan wana jina jingine kwa ugonjwa huo, kifo cha kimya kimya.
Mycetoma, we call it as a silent death.
Misetoma tunauita ni kifo cha kimya kimya kwa sababu kinaharibu maisha na miili ya wagonjwa walioathiriwa. Wagonjwa hawa kwa kawaida hukumbwa na unyanyapaa mkubwa sana, wanapoteza hali ya maisha ya kijamii, wanapoteza fursa za elimu na wanapoteza ajira.
Ulemavu ni jambo la kawaida. Kiasi cha asilimia 60 ya watu ambao wanaupata ugonjwa huu wanaishia kuwa na ulemavu wa kupoteza viungo vyao. Unashamiri zaidi katika sehemu zenye hali ya joto joto.
It affects the poorest.
Unaathiri watu maskini sana kati ya maskini katika jamii maskini za ndani kabisa. Wagonjwa hawa ni wale wenye hadhi ya chini ya kiuchumi katika jamii, viwango vya chini vya elimu, na hivyo wanagunduliwa wana ugonjwa huu ukiwa katika hatua za hali ya juu za ugonjwa huu.
Ugumu katika kupata tiba kwa ugonjwa huu ni kwa sababu unatokana na mambo mawili tofauti, bakteria na fungus, Fahal amesema. Hadi hivi sasa hakuna mtu ambaye ameweza kubuni dawa kwa magonjwa mawili kwa pamoja. Lakini watafiti wanafanya kazi na wanasayansi wa Japan na Uswizi kubuni dawa mpya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Hadija Riami kwa taarifa hiyo, ama kwa hakika yenye kueleza na kufahamisha zaidi katika masuala ya afya. Mycetoma, kifo cha kimya kimya,